Mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na leo tuko live kabisa mubashara kutokea mkoani Iringa ambapo mashindano makubwa ya kitaifa yanaendelea hapa katika Countryside Hotel. Leo ni siku ya pili ya mashindano yetu na tunaendelea vizuri kabisa. Hapa nipo na mwenyekiti, mkurugenzi mwenyewe wa chama cha michezo Tanzania. Brother, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, mambo vipi?
Safi kabisa. Unajisikiaje kuwepo Iringa siku ya leo?
Najisikia furaha kiukweli, ninapoona mashindano yanafanyika na naenda vizuri, kwangu mimi ni jambo zuri, na kikubwa zaidi nimeona watu wengi wamejitokeza. Na wewe karibu, najua mara yako ya kwanza kuja Iringa.
Kabisa. Thank you so much. Kwa nini Iringa na sio mkoa mwingine?
Kwanza tuna lengo la kufika kwenye kila mkoa. Kwa hiyo katika mashindano ambayo kama chama tunayaandaa, kikubwa tunaangalia kwanza location gani ambayo itakuwa itawavutia watu wengi, lakini pia tuna wadau wa kutosha.
Ndiyo.
Mkoa kama Iringa kwanza hakuna mashindano ambayo hawajawahi kushiriki. Yakifanyika Arusha, ilifanyika Dodoma, ilifanyika Zanzibar, Iringa walikuwepo. Kwa hiyo this time wakati tunafanya selection ya mkoa, of course Iringa ilikuwa kwenye priority, na bado kuna mkoa kiukweli hata wanavyoona hapo wanajua tunasogea jirani yao, wanajua kabisa Mbeya inakuja, lakini Iringa kwa kweli hamna mashindano hawajawahi kushiriki, na wanakuja sio mmoja, wanakuja wa kutosha. Kwa hiyo kiukweli tuna wadau wengi, na kama unavyoona watu wengi wametoka mikoa mbalimbali wamekuja, lakini Iringa wenyewe pia wana timu zaidi ya moja. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na tunaona kwamba mkoa kama mkoa wana jitihada kubwa, na isitoshe hata wenyewe walikuwa tayari kufanya maandalizi. Ukiangalia asilimia kubwa ya maandalizi haya yametoka kwao na support kubwa sana imetoka kwao. Kwa hiyo kikubwa ni namna mkoa ulivyo kwenye sehemu ya mchezo wetu.
Mashindano najua bado yanaendelea, lakini unaonaje ushindani wa vijana katika mashindano haya?
Unajua wakati tunaanza ilikuwa ngumu sana kuona haya maendeleo. Kuna kipindi wakati wachezaji wanakuja hata sheria hawajui, lakini this time hatuzungumzii tena mtu ajui sheria. Tunajua kabisa mtu anajua kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba mabadiliko na maendeleo ni makubwa sana, na watu wanazidi kuongezeka kila siku. Zamani tulikuwa tunaenda kwenye mashindano unakuta sura zile zile tu, tulikutana huku tulikutana huku, lakini leo asilimia 70 ya watu hapa ni wako tofauti. Kwa hiyo ni maendeleo kwa kweli ya mchezo, na hata mimi binafsi yangu japokuwa nilikuwa na mambo mengi, lakini nikasema siwezi kukosa kuja Iringa. Ndio maana nimekuja na tumeona mchezo wetu maendeleo mazuri, kikweli ni step kubwa sana.
Alright, unatoa wito gani au ushauri gani kwa wale ambao bado wana mtazamo hasi kuhusiana na mchezo huu?
Kiukweli hii nafikiri ni wimbo wangu wa kila siku. Kiukweli mchezo umebadilika sana.
Kabisa.
Sasa hivi tunazungumzia tournament kubwa. Sasa hivi tunazungumzia Tanzania, tupo kwenye Jumuiya ya Madola, tunashiriki, tunafika mpaka nusu fainali na fainali.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hii ni big step kwa kweli. Tunaenda China, mshindi anachukua zaidi ya dola 700,000, 800,000. Mtoto wako fikiria leo akapata dola 700,000, hawezi kuwa tena mtu wa kawaida, maanake atakuwa ameenda mbali zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kuliona kwenye jicho lingine, lakini pia tunashukuru tunazidi kuitengeneza hii transparent, kwa sababu tunachoamini watu wengi hawafahamu, ndio maana wanaweza wakawa na negative opinion, lakini kiukweli tunajitahidi sana kuweka awareness na kufahamu. Zamani ilikuwa mchezo huu unachezwa tu labda eneo la baa, lakini this time umeona mashindano karibia yote tuliofanya hakuna sehemu ya baa, ni mashindano ambayo tunafanya kwenye maeneo mazuri, maeneo ambayo yanavutia, maeneo ambayo yanamshawishi mtu yoyote kuja kushiriki.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kama chama kwanza tumejiweka strong kuhakikisha awareness hii inamfikia kila mmoja. Tunaona leo Azam TV tunadili nao la kufanya live ambayo hata mzazi yuko nyumbani anaweza kaangalia hiyo live. Kwa hiyo kama ngumi imewatoa, kwa nini pool table isiwatoe? Kwa hiyo tunaamini kabisa tunatengeneza ajira kwa vijana wetu na wawape nafasi kwa wale ambao wana vipaji waje kuvionyesha vipaji vyao.
Alright. Kuna changamoto moja ambayo tunakutana nayo sana hasa upande wa washabiki. Imekuwa namna wanavyoshabikia kuzogoa wakati mechi zikiwa zinaendelea inakuwa sometimes inaleta taharuki. Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuboresha sekta hiyo?
Nashukuru sana. Sasa kiukweli wewe umeliona, mimi ni muumini sana wa kutokuamini kwamba ili ushinde lazima uzogolewe au uzomewe. Kwa hiyo kama kiongozi najitahidi kupambana nayo, lakini nachokuhakikishia nitaiweka sawa kwa uwezo wangu na kwa uwezo wa viongozi tuliokuwa nao, kwa sababu tushaijadili mara kadhaa kwenye kabineti yetu tukiwa tunafanya vikao vyetu, na tumeona ni jinsi gani linaathiri mchezo wetu, kwa sababu sio sisi sio wauni. Kwa hiyo ile inaleta picha Tofauti zaidi. Na hii utaiona kwenye mashindano yetu ya ambayo yatakuwa live Azam, hautakiona hicho kitu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha process, kwa sababu watu walishazoea huko nyuma, hatuwezi kukifuta tu kwa siku moja, lakini naamini kadri tunavyozidi kwenda, kuna siku kanuni ya mashindano itakuwa kushangilia na utaratibu na itaondoka kabisa. Tumeenda kwa mashindano ya kimataifa, tumeona hata ukicheka tu au simu yako ikiita tu wanakutoa. Kwa hiyo nafikiri tukifika huko na sisi tutakuwa kwenye stage nzuri, kwa sababu mchezo unahitaji utulivu. Na nilienda of course nilipata muda kuongea na wale organizer wa mashindano ya China, akasema kwa nini mnafanya hivi kuweka utulivu kwenye mashindano? Akasema mchezo wote unahitaji utulivu wa akili. Kama utakosa utulivu wa akili huwezi kufanya chochote ambacho kina positive nini results. Kwa hiyo hata mimi nimeliona ile ni kweli. Hata ukimkuta mchezaji pale kama akafanya mistake, ni mistake ambayo inaonekana ya kawaida, lakini sio mistake kwa sababu fulani kazogoa au fulani kamzomea. Kwa hiyo naamini katika uongozi ambao tulionao tutaimaliza hilo kitu.
Alright. Una mkakati gani wa kuwasaidia vijana ambao wako majumbani wana vipaji vya pool lakini hawana support?
Asante. Kiukweli kwanza tulianza na kuweka mchezo kwenye ramani nzuri. Lakini this time tumeona kuna vilabu vingi. Kwa hiyo hivyo vilabu vilikuwa vina jukumu vya kulea wachezaji, especially kuwapata wachezaji wapya na kuwalea. Kwa hiyo kama chama sasa tutakuja na utaratibu wa kuona katika kila klabu at least iwe na juniors na waweze kuwekea mipango mizuri ya kuweza kufika hatua bora zaidi.
Una ushauri gani au wito kwa wachezaji, wadau wa pool table na washabiki kwa ujumla?
Tukianza na wachezaji, huyu inawahusu wao. Ili pool ukiona mtu kaja katoka huko kasafiri, manake inawahusu wao 100%.
Kabisa.
Kwa hiyo wao kama wao wana jukumu la kuona sasa kuulinda huo mchezo na kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kwenye mchezo. Kikubwa hii ni ajira kama ajira zingine, kama ambavyo mwingine anaenda ofisini anarudi, mwingine anaenda kwenye mpira anarudi. Tumeona leo kuna vilabu vinalipa vizuri. Kuna klabu leo unahudumia wachezaji kwenye kila kitu. Wachezaji wamesafiri kuja hapa, ni klabu inamhudumia. Sasa ile ni ajira kama ajira zingine, kwamba isingekuwepo labda angeweza kufanya shughuli, angeenda kufanya kazi zingine ambazo ni mbaya, ambazo zingeletea madhara mwisho wa siku.
Kweli.
Kwa hiyo naamini kwa ajira hizi basi wachezaji waamke na waone ni namna gani wanashiriki vizuri kwenye michezo kama hii. Kwa wadau tunazidi kuwakaribisha. Kiukweli ukiondoa tu mchezo ni ajira, lakini ni burudani pia, kwamba unakuja kuona jinsi gani talent ya mtu kwenye mchezo wa pool table. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa wingi ili waweze kuangalia burudani hii, waburudike ili kusudi maisha yazidi kwenda. Unajua michezo ni ajira.
Kabisa.
Jana tumesikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba Tanzania tunaongoza kwa nchi za Afrika Mashariki kwenye sehemu ya michezo. Moja wapo ni pool table.
Kabisa.
Tumeenda nchi za nje tumefanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya mchezo wetu umechangia kwenye hayo mafanikio kama nchi.
Una wito gani katika serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania?
Kwanza naishukuru serikali. Kiukweli kama tumefika mpaka hapa ni kwa sababu ya support kubwa ya serikali. Hakuna mashindano tunafanya serikali hayajui. Hata hapa leo tupo, serikali inafahamu kwa kupitia BMT na tusharipoti kwa viongozi wa hapa. Kwa hiyo serikali tunashukuru, lakini tunaamini serikali yetu ni sikivu, waendelee kutusupport, waendelee kuamini kwamba mchezo huu ni sehemu ya michezo kama michezo mingine, watu wanapata ajira na watu wanapata burudani ili maisha mazuri yaendelee kwa nchi yetu.
Tumalizie kwa hili. Ushindani ni mkubwa, tunategemea nini kutoka kwenye Snipers and Shooters?
Kiukweli mimi kama kiongozi wa mchezo wa pool table, zote tunazichukulia ni sehemu ya timu zangu, na hata ukiangalia kama kweli ningekuwa nakuja kwa ajili ya lengo niwe mshindi, basi hapa ningesema nitengeneze timu moja strong ya kuweza kucompete. Kwa hiyo ukiangalia dhana ya kuanzisha klabu mbili, kwanza ilikuwa kwa ajili ya kusupport vijana. Tusikae, ndio maana ukiangalia mimi klabu yangu haina wachezaji wa Dar es Salaam peke yake, ina wachezaji wa mikoa karibia mitano. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuona namna gani tuna support mchezo, lakini sio mchezo tu, lakini mwisho siku kuwa na timu shindani. Sio kila siku ije hapa Sniper anakuwa bingwa. Huko nyuma ndio ilikuwa hivyo. Lakini kwa nini sasa hivi kuna ushindani? Maana yake nini? Watu wanazidi kujijenga kupitia mfano wa klabu ambayo mimi nilikuwa nimezianzisha. Lakini hii sio mwisho wala isiwe chachu kwamba watu wengine waanzishe klabu waamini kwamba sio kwa sababu klabu hii ya mtu fulani basi itashinda tu, inafungwa na yoyote. Na mara tushaona mara nyingi Sniper na muda mrefu haijachukua ubingwa, wanachukua watu wengine. Ni kwa sababu gani? Ushindani upo na fairness ipo kwenye mchezo, na huyo ndio kiongozi sahihi. Kiongozi ambaye anatumia upendeleo klabu ishinde, nadhani hawezi kuwa kiongozi mzuri.
Kabisa.
Tengeneza ushindani wa uwanjani.
Lakini ikionekana umeshindwa, basi siumie moyo kwa sababu basi kesho sipeleki timu, napeleka timu moja. Kwa nini iwe hivi? No, mimi nafikiri sio kiongozi wa namna hiyo, na nategemea tutazidi kuziona. Naweza kaanzisha klabu nyingine tena ya tatu, lakini lengo kupata ushindani mkubwa na kuweza kuendeleza mchezo wetu.
Aisee, shukrani sana mwenyekiti, tumefurahi kuwepo wako hapa.
Nashukuru. Nashukuru, lakini na mimi najifunza kuongea kidogo, maana kidogo mimi sio mwongeaji.
Sawa.
Nashukuru. Nafikiri next time nikioji tena nitakuwa nimebadilika zaidi.
Shukrani sana brother.
Asante, nashukuru.
Asante.
Asante.